Hivi karibuni tumeshuhudia mfululizo wa matukio yanayowakumba vijana wanaosaka ajira kupitia mitandao, wengi wao wakiishia kutapeliwa. AyoTV na millardayo.com tumezungumza na wadau wa mitandao ambao nao wamekuwa wakitumia teknolojia kuwaelimisha watu nchini Tanzania. Na hapa wanaanza kutueleza kwa jinsi wanavyounga mkono harakati na juhudi za Rais wa awamu ya sita Samia Suluhu Hassan, ikiwemo juu ya matumizi sahihi ya mitandao na watu kujikwamua kiuchumi, ikiwemo kutengeneza fursa mbalimbali.
Kwa kweli Mama Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan binafsi mimi nampenda sana. Kweli kabisa ametuonyesha inawezekana, ametuonyesha possibility kwamba hata wanawake tunaweza kuongoza nchi. Lakini pia mama amefanya, yani ame unlock our mind, our mindset kwamba tusikae tunabweteka kusubiria kwamba umeenda kusoma usubiria ajira. Ni kwamba kuna fursa zipo nyingi na unaweza ukatumia kama ni mitandao ya kijamii, kama ni vitu ambavyo ni halali, ukajiongezea kipato na ukaweza kufanya kama ajira, kama kitu chako ambacho kitakupa maisha wewe, ndugu na jamaa, na pia ukagawa maisha kulingana na kile kitu unakifanya.
Moja kati ya vitu ambavyo amekuwa akivisisitiza sana ni juu ya swala zima la ubunifu na matumizi sahihi ya teknolojia. Pengine mkiwa kama wataalam katika sekta hiyo na pengine wataalamu ambao mnafungua hadi fursa kwa vijana makundi mbalimbali ikiwemo hata wanafunzi na wale ambao wanafanya kazi katika taasisi na sekta mbalimbali. Kwenu mtazamo huu mnauchukuliaje na mkiangalia changamoto ambazo pengine watu wanakumbana nazo katika maisha yao?
Okay, changamoto nyingi sana zinawakuta watu, especially tunaweza tukaangazia tu labda tu wafanyakazi, kwa sababu hicho ni kitengo ambacho mimi nimekipitia kidogo. Nimeweza kufanya kazi kabisa, nilikuwa nimeajiliwa ni mwalimu, lakini unakuta changamoto zinakuja pale ambapo mishahara sio kwamba ni midogo, ni haitoshi. Haitoshi kwa maana hauwezi kusema unasubiria huo mshahara upeleke mtoto shule, ni lazima ukakopi. Hauwezi kusema utaenda kununua gari na huo huo mshahara, ni lazima uende ukajiongeze kwenye kukopa ama kujiongeza. Kwa hiyo hiyo imekuwa changamoto kubwa sana, na kwamba mama amefungua fursa nyingi kwamba watu wanaweza wakatumia, mfano labda social media, mtu akatumia simu yake lakini akajifunza kama ni biashara ama namna ama service zifikie watu kwa njia iliyo salama na uaminifu, na watu wanafanya na imewapa yani kujiongeza na kuweza kufikia huduma ikafikia Tanzania nzima na hata nchi nzima. Kiukweli bado naendelea kusisitiza, changamoto ndio zipo, lakini unazitatuaje? Ni wewe mwenyewe kukaa, kutulia na kupata watu sahihi watakaoweza kukushika mkono na kukuongoza. Ama tuseme vijana wanaenda mashuleni wanasoma, lakini mtu anawaza kabisa kwamba nikisoma hii kozi ndio nitapata ajira nzuri, ndio nitaenda kupata kazi. Lakini anaenda kupata kazi, yale matarajio yake yanakuwa yameishia njiani, mshahara unakuwa hauwezi kwenda kutosheleza, ndoto ni kama zinaenda kuzima. Lakini haiwezi kuzima, ni wewe sasa wa kuamka na kutafuta fursa. Fursa zipo na watu tupo kwa ajili ya kusaidia watu walio tayari.
Na pengine kwenu sasa nyinyi makundi ya namna hii ambayo yanakumbana na changamoto mbalimbali, mnakuwa sasa mnasaidiaje kupitia hizo fursa ambazo mnazisema hapa?
Kwanza kabisa sisi tunatoa elimu kwa watu wote, hatuchagui. Ili mradi mtu una miaka 18 kuendelea, unafanya kazi, wewe ni mwalimu, wewe ni nesi, wewe ni mama wa nyumbani, wewe ni mfanya biashara, tunatoa kwanza elimu. Tuliona changamoto nyingi sana watu zinawakuta. Kwa hiyo changamoto nyingi sana zinawakuta, Kama ni wafanyabiashara, utakuta wale wale wafanyabiashara ni wafanyakazi. Yaani kwamba watu wanahangaika, yani wanahangaika kutafuta namna gani kipato kitaenda yani kitaongezeka, yani aongeze kitu nyumbani. Ni kwamba atafanya hiki, atagusa hiki, ataacha hiki, kwa sababu hana elimu nacho. Na ndio sababu vinakufa kabla mtu hajapata faida.
Naam, wakati nyinyi mnasaidia na kutoa elimu kwa makundi mbalimbali, lakini tumeshuhudia hivi karibuni kuna wale ambao wamejaribu nao kutafuta nafasi za maendeleo na mwisho wa siku wakaishia kutapeliwa pengine na kuingia mkenge. Kwenu nyinyi mnazungumziaje swala zima la uaminifu na wale ambao wamekumbana na kadhia hizo?
Ni kweli kadhia ni nyingi sana. Changamoto kubwa kabisa mimi naziona hapa ni mbili. Moja, sisi watu ndio tuna shida. Sio kampuni, sio mashirika, sio mataasisi. Sisi watu ndio tuna shida. Huwa tunataka mafanikio ya haraka na ambapo hatujayafanyia kazi. Ukweli kabisa, unawezaje kwenda kuambiwa labda sijui unaweka hela zikaote, sijui yani hela zinaota from which angle jamani? Si ni lazima tufanye kazi? Lazima tufanye kazi. Hiyo ni changamoto ya kwanza. Changamoto ya pili, watu huwa hatutaki kusumbua akili zetu. Hatutaki kukaa kujifunza, tujue hivi hichi kitu kweli ni chenyewe? Hao watu wapo? Hebu chunguza, fuatilia, tafuta ofisi, njoo mtume ndugu yako aje aone. Hauwezi kwenda kutapeliwa mpaka yani uwe fanya uchunguzi wako vizuri kabisa. Na pia changamoto kubwa ya pili, watu tunafanyaga vitu vya haraka sana. Yaani tu umekaa na rafiki yako, ni kitu gani kina faida? Haya, leta hapa milioni 100 na ziwe milioni 200. Sasa umeshaanza kwenda kuchukua hela na nini. Sasa hapo ndo tunaenda kukosea.
Kwa majina naitwa Dorothea Emmanuel, ni mkurugenzi wa Blessed Team International.
Naam, pengine utuambie ukiwa kama mdau wa teknolojia nchini Tanzania na mitandao. Hivi karibuni kuna wimbi la watu ama vijana na makundi mbalimbali ikiwemo wazee pia na hata wanafunzi kutapeliwa kupitia mitandao na yote wakiwa wanatafuta ajira. Kwako wewe, pengine hili mnalionaje?
Ni kweli kabisa kumekuwa na wimbi kubwa sana la watu kutapeliwa kuhusiana na fursa ama biashara mbalimbali. Mimi kama mkurugenzi wa Blessed Team International niko na timu moja kubwa sana, niko na watu zaidi ya 200 ambao nimewasaidia kuweza kujiendeleza. Kweli unakuta watu wengine wanatapeliwa kwa sababu kwanza unakuta hicho kitu mtu labda anachoambiwa kwamba labda hajawahi kukutana nao kwa mtu mmoja, wawili ama watatu, unakuta ni the first time anakutana na hicho kitu, na unakuta watu wengi sasa hivi kulingana na kwamba ajira hamna, ndio maana watu matapeli wamekuwa ni wengi sana. Kwa hiyo wale tunaotumia social media tunatakiwa tuwe makini na tuendelee kufuatilia vitu kwa undani zaidi na kwa umakini zaidi. Lakini fursa ambazo watu wanafanya na tunafanya vizuri na hakuna matapeli.